Mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Pwani imesema kwamba kwa sasa bado kuna changamoto sugu kwa baadhi ya wafanyabiashara kuamua kuvunja sheria na taratibu za nchi kutokana na kupitisha biashara zao kinyemela kwa njia za magendo kupitia maeneo ya ukanda wa bahari ya Hindi, hali ambayo inasababisha upotevu mkubwa wa mapato kwa serikali. Kauli hiyo imetolewa na meneja wa Mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Pwani, Masawa Masatu, wakati wa hafla ya siku ya shukurani kwa mlipa kodi kwa mwaka 2023-2024, ambapo pia amebainisha bado kuna udanganyifu mkubwa unaofanywa kwa wafanyabiashara kutumia stempu katika bidhaa ambazo ni bandia.
Lakini pia tunavyo vitendo vya magendo kwenye ukanda wa bahari ya Hindi. Vitendo hivi vimekuwa vikisababisha kukosekana kwa uwiano sahihi wa ushindani kwenye soko. Lakini pia kuna hatari ya wananchi kuuziwa bidhaa ambazo zina viwango hafifu vya ubora na pia vimekuwa vikikosesha serikali mapato. TRA kwa namna moja imekuwa ikiendelea kutoa elimu kwa wananchi wanaoishi karibu na ukanda wa bahari ya Hindi ili kusaidia kupunguza au kumaliza vitendo hivi na hivyo kulinda afya za wananchi. Pia TRA imekuwa ikiendelea kuimarisha doria za vikosi vyake vinavyopambana na magendo ili kudhibiti magendo kwenye maeneo hayo. Lakini siku za hivi karibuni kumekuwa na tabia ya baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu kutumia stempu bandia katika bidhaa zao na hivyo kuikosesha serikali mapato, lakini pia kuhatarisha afya za wananchi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma ya elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo amebainisha kwamba wameshaanza kulivalia njuga suala la biashara za magendo na kwamba katika mwaka wa fedha 2023/24 TRA kwa ujumla imekusanya trilioni 27.64 ikiwa ni ukuaji wa asilimia 14.45 ukilinganishwa na mwaka uliotangulia.
Na hiyo ilikuwa ukuaji wa asilimia 14.45 kwa ujumla kulinganisha mwaka uliotangulia. Lakini kama alivyosema meneja wa mkoa, naomba nitaje tu takwimu katika miezi 6 iliyotangulia ya mwaka huu, mwezi Julai hadi Desemba, tulikusanya jumla ya trilioni 16.53, ambayo ni sawasawa na asilimia 104 ya lengo zima.
Naye mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, ameitaka TRA kuhakikisha kwamba wanakuwa wabunifu na kusimamia vizuri swala zima la ukusanyaji wa mapato, ikiwa sambamba na kuweka mikakati ya kuwa na vyanzo vipya.
Mimi ninachosema, mkoa wa Pwani tunaendelea, huwezi kukusanya kisichokuwepo. Mapato yanatengenezwa. Sisi hapa approach yetu ni revenue generation. Ukisubiri yaje yenyewe utaendelea kuwa suffocate wale wachache. Kwa lazima muhakikishe kwamba mnakusanya vizuri, administrative efficiency.
Kauli mbiu katika kilele cha maadhimisho ya siku ya shukurani kwa mlipa kodi kwa kipindi cha mwaka 2023-2024 inasema kodi yetu maendeleo yetu.
Wakilipa kodi stahiki, maana yake ni kwamba biashara zitaendelea, lakini wakilipa kodi zile za maumivu, biashara zinakufa. Kama tulikuwa tukikusanya mapato kwa kiwango kikubwa na wafanya